Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Hela nimetoa hapo kutengeneza nani pombe. Hem, nyanyuka bwana. Nyanyuka.
Ongea, hamna cha kwa hiyo, nimesikia kila kitu.
Ina maana mimi mke wangu wewe ndo kwa ndugu yangu. Hivi inawezekana kwa?
Wewe na Sheila ni ndugu.
Mbona sasa?
Kwa bahati mbaya amefariki.
Pole sana baba.
Niangalie kwanza macho. Na habari njema. Mimi ni mjamzito. Natarajia kuitwa baba hivi karibuni, Carlos.
Patra, unachokiongea ni serious? Unachokiongea ni kweli? Ah. Unachoniambia. Kweli? Patra ni mjamzito? Asante Mungu kwa kunikumbuka. Asante.
Usilie. Nataka ufurahi. Carlos, come on. Usilie. Usilie please. Naomba usilie. Carlos. Carlos.
Asante Mungu. Najua yote ulikuwa ukinipa ni mitihani tu. Ah.
Vipi mwanangu, mbona umeisha nje?
Mama, na taarifa ambazo sizo. Kuna mtu niliwasiliana naye kuhusiana na Carlos alipo. Sema majibu yake hayajaridhisha kwa sababu anasema hajamuona ni kipindi kirefu sana sasa hivi.
Make mimi nimekaa na mawazo, yani hata kunijibu unijibu, kuniambia umefikia wapi usemi. Yani mimi umekaa tu kimya, mimi hata sielewi chochote.
Mama, nilikaa kimya kwa sababu nilikuwa sina majibu ya kuridhisha, maana bado mwenyewe namtafuta mpaka sasa hivi sijampata. Ndio maana umeona kimya. Ila kuna ndugu yangu mmoja hivi nilimuuliza, akaniambia yuko akasema kuna alionekana mitaa Mwananyamala. Sasa ndo nataka niende mwenyewe nihakikishe, alafu ndo nilikuwa nikuletee taarifa.
Mimi naona twende wote. Yaani kwa sababu mpaka sasa hivi sijui mwanangu kama yuko hai au amekufa au yaani sielewi chochote. Kwa hiyo bora niende nikajue na mimi vipi.
Twende wote.
Twende tu wote mwanangu.
Sawa mama, twende.
Haya.
Haya.
Hamna, wewe Obama, Obama wakati unaondoka hapa. Obama wewe ndio ulikupo. Kwanza mimi nakushangaa. Uko utumie jina Obama, shangaa limekujaje? Au ndo mjini tena ndugu yangu? Sema mimi sisemi kwa sababu usharudi tushike jembe.
Unajua wewe una matatizo unajua, una matatizo sana.
Matatizo gani?
Nisingekuwa mjini ungepata mradi wa kutengeneza pombe. Si pesa yangu nimekupa wewe kutengeneza pombe ya kienyeji.
Obama hata simu yangu kwa upokee wewe mjini una.
Kupokea ulikuwa uko upate matumizi yana kwa sikutumii.
Unitumie hela wewe Obama, lini unitumie hela yako wewe Obama?
Aha. Kwa hiyo ule mradi ni wa nani? Nilikupa mimi mtaji.
Mradi mama katoa hela yake kwanza. Obama usitaki kuongea.
Mimi ndo nimetoa mtaji. Mimi ndo nimetoa mtaji.
Nisikilize. Nisikilize, usijifanye unaongea sana. Wewe umefika mjini huko ukajifanyia ndo wewe, ndugu zako hukutujui, ukajifanya hata simu zetu hutaki kupokea. Mama yenyewe kwa mtumia 10,000 10,000 10,000 mwezi 10,000 10,000 inatosha nini mjini huko?
Aliyekula kala japo kaonja.
Wewe acha zako, wewe lima hapo. Sasa hivi hata kulima yenyewe umesahau. Sio tokea nimekuacha hapa
Watu tunakwambia hivi, wanatani nyunyunyu falazi kokoto. Aliyekula kala japo kaonja, sio kasema kwani 10 kwani ndogo hivi.
mimi Obama nilikwambia hapa utarudi.
Tarudi eh.
Na ndio usharudi.
Ndio yako mbaya unataka kuniambia hivyo sio?
Usinipe dhambi maskini ya Mungu. Mimi hata sija kuombea urudi huko. Niko nakuombea heri tu. Sema wewe umekoroga sio umefanyaje huko utajua mwenyewe.
Unajua tatizo lako ni moja, tatizo lako ni moja tu. Unajua Sucho na matatizo.
Lima bwana.
Sucho na matatizo, utagombana hivi hivi ujue.
Obama. Kwanza sikiliza. Wewe
Wewe kwanza kunitukana mimi?
mimi nimekutukana.
Unaambia mimi hapa mtoto laini.
Wewe laini.
Laini.
Laini wewe cheki nimekuwa wewe mimi nimetoka hapa nusu saa nimekuacha hapa. Hatua mbili tumefika. Mimi nitegemea utafika kule rafiki yangu.
Sasa unataka tutembee barabarani mimi na wewe tuona nani? Usiache matusi bana. Mimi nakuonea huruma nayo baby face yako hiyo.
Mimi nakwambiaje, mnapoenda mjini
Hiyo baby face yako si ya kufanya ukajiona mkubwa, ona baby face wewe.
sikiliza, mnapoenda mjini mtukumbukeni ndugu zenu huko kijijini. Sio unajifanya wewe enda mjini ukajifanya wewe ndio umehamia huko. Mimi nilikwambia hapa ndo kwa Musa. Yaani usipolamba utanusa, una umerudi hapa, si umerudi? Wewe lima hapo bwana. Ndio ukileta ujinga mimi nakuacha kwa sababu hii ni eka yako. Mimi kipande changu nishamaliza ujue. Nakusaidia tu hapa.
Nakulipa, nakulipa.
Nitakuacha, unanilipa una hela gani? Umekuja na mfuko separate.
Sitakuja na mabegi makubwa mniloga kijijini. Nilikuja na mabegi mngeniloga hapa.
Wakuogelea, wewe mimi nikuloge utalipa nini? Nikuloge una nini wewe? Hem tulime baba, mkubwa akija hapa mimi nitakuachia ujue.
Hiyo dharau bana. Mimi nafikiri ningekuja na briefcase si mngeniloga.
Yanga nini? Baba babu zako.
Mama, hebu naomba uniache. Naomba please. Ninapohitaji kukaa peke yangu, nahitaji kukaa peke yangu. Wewe ni mama yangu. Nasema hivi, naomba uniache mama, usinichanganye, niko ofisini. Na kazi za watu nyingi sana za kufanya. Please nakuomba. Sitaki mimi, sitaki kuongea na mtu, sitaki kuongea chochote na usiniambie masuala ya sitaki masuala uniambie mke wangu mama, sitaki. Nakuheshimu mamangu, nakuheshimu, nakupenda, nakuelewa. Lakini naomba ninapokuambia basi unisikilize. Sitaki mimi kuongea na mtu. Ninahitaji kupumzika, kukaa peke yangu na sihitaji kurudi nyumbani kwa sasa. Matatizo gani? Mnasema? Mtoto mimba imeharibika mke wangu? Shit.
Gani ambacho kitatokea mbele yangu? Ni nini nini? Linatoka hili linakuja hili, linatoka hili linakuja hili, nitarajia mtu. Ah!
Carlos. Carlos baba. Carlos.
Vipi?
Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Kwema?
Kwema. Mwanangu, mimi nakuomba samahani
Samahani nini mama?
kwa yote yaliyotokea bila kukufahamisha mapema kuhusu Sheila.
Mama, naomba niache. Niache tu mama, kwa sababu yani siko sawa na kichwa changu hakipo sawa kabisa. Na mambo mengi sana nafikiria. Please naomba tu niache mama.
Mwanangu, naomba nisikilize, ni mama yako mwanangu. Hivyo utakuwa kimya hivyo mpaka lini na mimi eh? Nisamee mwanangu, nimekosa mimi eh? Na mimi muda mwingi nilikuwa nataka kukuambia, lakini nilikuwa na sita, yaani najikuta hata sijui nianzie wapi. Carlos mwanangu, unaona mimi matatizo yote yananikuta, kuumwa umwa, kufanyaje, kudondoka, yote haya kwa sababu haya matatizo. Yaani kiasi kwamba nikifikiria nitaanzaje, basi ndio nakuta mapresha yanapanda mara hivi. Nisamee mwanangu, mimi nimekosea.
Mama, hujakosa. Wala hujakosea chochote kwangu.
Nimekosa mwanangu. Mbona uko kwenye hali ya kawaida mwanangu eh?
Hili kosa wala sio la kwako. Kosa ni la baba. Lakini wewe kama mama yangu mimi ni mwanao. Kama ulishalijua hili mapema, ulishindwa nini kuniambia mama?
Mwanangu, nilikuwa na sita. Nilikuwa na sita mwanangu, nitaanzaje? Kila nikifikiria, nikiwaza, yaani nilikuwa nashindwa.
Lakini mimi ni mwanao mama.
Ndiyo najua mwanangu.
Hivi unadhani kama hali kama ingekuwa nina pressure au na kitu gani, nimekufa saizi sipo.
Ah,
Unaliona dogo hili mama?
sio ndogo mwanangu.
Sasa nikamlaumu nani mimi kama nisipokulaumu wewe?
Ndio maana nimekuja.
Kwa nini kama ulilijua mapema mama usingeniambia nikafahamu mapema?
Mwanangu, nisamehe tu, tusiyakumbuke mengi baba. Nisamehe mimi mama yako. Nisamehe mwanangu. Nilikuwa nafikiria kukuambia siku zote, lakini najua umeumia mwanangu, najua umeumia baba. Lakini utafanyaje? Ishatokea.
Mama, hujui ni maumivu gani ambayo ninayo moyoni mwangu.
Pole pole mwanangu.
Hujui ni mazoea gani ambayo nilikuwa nikiishi mimi na Sheila. Lakini leo hii mimi nakuja naumia, nateseka, pata maumivu makali mama, ikiwa kitu ulikuwa unakifahamu fika kwamba mwanangu anaumia na atakuja kuumia. Eh? Sikatai, sawa, maumivu mengi ulikuwa unayazuia wewe moyoni mwako kwamba unahisi nitaumia. Sasa ndo maumivu nayoyapata.
Nashindwa kufanya mambo yangu mama. Siwezi, yani binafsi naumia, nateseka. Naona aibu hata huko ninapopita ni kwa marafiki na watu wengine. Sielewi.
Basi mwanangu, tufanyaje? Tumwachie Mungu tu mwanangu. Acha tukuta haya baba.
Mama, nimekusamehe mimi. Nimekusamehe kwa moyo wangu wote.
Nashukuru mwanangu, alhamdulillah. Nashukuru baba.
Lakini baba, sitokuja kumsahau babangu. Sitokuja kumsahau mzee Shaka Zulu. Sitokuja kumsahau mama kwa hiki kidonda ambacho amenipa.
Sameni babako. Tafanyaje mwanangu? Ni babako yule mwanangu. Mwanangu ni babako.
Najua, naomba unisikilize. Unajua najisikia vibaya sana ninapokuwa nakuja hapa. Ninaporudi nyumbani haupo, unanikwepa. Sielewi kwa nini unanikwepa mke wangu. Samahani mdogo wangu. Najua Sheila, nisikilize. Nisikilize basi kwanza. Ukinikwepa au ukiwa unanikimbia nyumbani, hiyo sio solution. Tayari maji yakishamwagika huwa hayazoleki. Hakuna jinsi, hilo kosa ni la wazazi wetu. Of course najua hilo. Najua linakuuma sana ndugu yangu. Tukubali tu sasa. Tukubali tu sasa, hamna jinsi. Tukubali kwamba mimi na wewe sasa hivi ni ndugu. Tena ni baba mmoja. Afadhali ingekuwa labda ni ndugu wa mbali, lakini ni baba mmoja Sheila. Naumia sana kuona unateseka, unahangaika, roho inakuuma. Lakini binafsi hata mimi nadhani unaniona jinsi gani nashindwa hata kufanya kazi za watu mjini. Ni kweli hata mimi binafsi ndio maana wakawa wanatuficha, lakini nahisi walishajua muda mrefu. Usifanye chochote, nielewe, nisikia. Ndio maana nikukwambia usinikwepe, tunahitaji tukae tuzungumze ndugu yangu. Tukae tuzungumze, tuliweke sawa. Najua umetoka kwenye wakati mgumu, mtoto amepotea. Tushukuru Mungu, yote ni mipango ya Mungu. Lakini nachokuomba tu, kama kuna chochote kibaya au unahisi unaona kama labda unachanganyikiwa sana, niambie mimi, nitakupa hela uende popote ukapumzike. Nenda popote, hata ukitaka nje ya nchi, mimi niko tayari, nitakupa hela, uta relax, uta enjoy. Nachoomba tu ndugu yangu usiwe na mawazo tena, kwa sababu binafsi basi naomba, ninachohitaji relax. Usinikwepe, usinikimbie, usinikimbie ndugu yangu. Ndio tumeshakuwa ndugu, hakuna jinsi. Tusahau yote yaliyopita, tuangalie mengine. Japo najua itakuwa ni vigumu kwako na kwangu pia. Ni kweli ni aibu. Ni aibu sana. Basi naomba nikirudi, naomba tuonane. Please nakuomba. Usinikimbie wala usinione aibu. Okay. Nakupenda. Asante.
Mimi najua nimekosea. Najua nilikosea.
Na ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Nadhani kwamba msamaha pia inaruhusiwa. Carlos, wewe ni mtoto wa kiume.
Hivi baba, nachukulia kirahisi tu kwamba inawezekana ikawa hivyo.
Sawa, nimekuelewa Sheila, usilie.
Naumia sana Cleopatra.
Bwana, sasa ndugu yangu, ule muda wa kukaa kwenye ofisi umeshafika.
Natarajia kupata mtoto wa Cleopatra, ni mjamzito.
Na vile vile huyo Diana mwenyewe ameathirika. Pili, uzazi hana. Huyu hilo unalifikiriaje?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.